Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo taarifa zetu awamu hii. Waziri wa Biashara Moses Kuria amejipata babaya kwa mara nyingine. Hii ni baada ya wabunge kutishia kumwondoa afisini. Naam. Wabunge wameweza kuungana na kutia saini za kuweza kukataa ama kumng'atua afisini waziri wa biashara Moses Kuria. Hii ni baada ya waziri huyo kuweza kuruhusu tani milioni 10 za mahindi ya GMO kuingia humu nchini. Wabunge kutoka maeneo ambayo yanajihusisha na ukulima wa mahindi wameanza shughuli ya kupata saini kutoka kwa wabunge wengine ili waweze kumwondoa mamlakani waziri Moses Kuria. Ikumbukwe kwamba viongozi wengine akiwemo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga wamepinga vikali pendekezo la serikali la kuagiza mahindi ya GMO kuingia humu nchini. Inasemekana kwamba Rais William Ruto na waziri wa biashara Moses Kuria wanatarajiwa kupokea meli ya kwanza katika bandari ya Mombasa iliyobeba tani 10,000 ya mahindi ya GMO, huku wabunge wakitoa onyo kali kwa wale ambao watahusika na shughuli za kushukisha mahindi hayo ya tani 10,000 kutoka kwa meli hiyo ambayo imebeba mahindi ya GMO, wakisema kwamba wataweza kuchukuliwa sheria kali na wataweza kushtakiwa. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na uamuzi huu ama hatua ambayo wabunge wanapanga ya kumwondoa waziri wa biashara Moses Kuria ofisini? Na je, unafikiria kwamba mahindi ya GMO endapo yataweza kufika hapa Kenya huenda yatakuwa yanawaathiri wa Kenya, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hilo? Achilia comment yako pale chini, na vilevile kama hujashare make sure una share, na vilevile kama huja subscribe make sure una subscribe, na vilevile kama hujapiga like ya kwako make sure unapiga like ya kwako, na vilevile usisahau kuachilia comment ya kwako.